Naam, karibu tena mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Askofu Gwajima aibua madai mazito kuhusu Kikwete, amshambulia kwa maneno makali na kufichua siri yake hadharani. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikupashe taarifa nzima. Hali ya kisiasa na kidini nchini Tanzania kwa mara nyingine tena imetikiswa na matamshi ya wazi ya Askofu Josephat Gwajima ambaye pia ni mbunge wa Kawe chini ya chama tawala cha CCM. Katika mahubiri yake ya hivi karibuni, Gwajima alitoa hofu kwa kile alichokitaja kuwa ni kutotendewa haki na vyombo vya dola, hususan vyombo vya usalama. Alimtaja kwa uwazi Rais mstaafu Jakaya Kikwete, akimtaka kuingilia kati na kuita vyombo vya ulinzi na usalama kuweka utaratibu. Askofu Gwajima alisema iwapo Kikwete atashindwa kufanya hivyo haraka, itatoa picha na uwazi kuwa yeye mwenyewe ndiye aliyewatuma. Matamshi ya askofu huyo yalionyesha kufadhaika kwake kuongezeka kwa kufuatwa, kuhojiwa na kuchunguzwa mara kwa mara kuhusu usajili wa kanisa lake, uongozi wake na mali yake binafsi. Alieleza kusikitishwa kwake kwamba tofauti na madaktari, wanasiasa na wafanyabiashara ambao wanatoa maoni yao waziwazi bila kubughudhiwa, yeye hutengwa kila anapozungumza. Akiwa amedhamiria kuendeleza kile anachokiita utume wake wa kimungu, Gwajima alisisitiza kwamba hatanyamazishwa na kuapa kuendelea kutoa kile alichokiita kwa mafumbo dozi kwa wale wanaokengeuka kutoka kwa anachoona ni njia sahihi. Katika mahubiri yake, Askofu Gwajima pia aligeukia mada ya utajiri wake akihusisha na ukubwa wa huduma yake. Alitangaza kwamba kanisa lake linahesabu zaidi ya washiriki 70,000, akiwaelezea kama watoto wake wa kiroho ambao imani na uaminifu wao unamtegemeza. Alieleza kuwa akiwa na ushirika huo mkubwa anaweza kuchangisha mamilioni ya pesa kupitia michango yao, akionyesha utajiri wake kuwa ni zao la moja kwa moja la kujitolea kidini badala ya upendeleo wa kisiasa. Askofu Gwajima alivikosoa vyombo vya dola kwa kuhoji uwezo wake wa kifedha na kuvitaka badala yake vitambue ukubwa wa kanisa lake na imani ya waumini wake. Utetezi huu wa wazi wa bahati yake binafsi ulichochea athari za mara moja kwa watazamaji wengi wa Tanzania. Walifichua makutano ya dini, ushawishi na utajiri katika jamii ya kisasa ya Tanzania. Wafuasi wa Gwajima walipongeza uwazi wake wakisema kuwa anawakilisha aina mpya ya uongozi ulio tayari kukabiliana na vitisho vya serikali moja kwa moja. Wakosoaji hata hivyo waliona maneno yake kuwa ya uchochezi, wakimshutumu kwa kuchanganya imani na makabiliano ya kisiasa kwa njia ambazo zingeweza kuyumbisha uwiano udhaifu kati ya mamlaka ya kidini na mamlaka ya serikali. Madhara ya kisiasa ya kauli za Askofu Gwajima yalionekana mara moja ndani ya bunge na chama chake. Majibizano makali yalizuka ndani ya bunge hilo ambapo wajumbe kadhaa wa CCM walimlaani vikali. Mmoja wa waliomkosoa vikali ni Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, aliyetoa hoja kuwa Gwajima anatumia nafasi yake vibaya. Tarimba alihoji uhalali wa Gwajima kuendelea kuwa mwanachama ndani ya CCM, huku akitaka afukuzwe kwa madai kuwa maneno yake yanachochea migawanyiko na kudhoofisha umoja wa chama cha CCM. Makabiliano haya yalifichua mvutano unaoendelea kati ya wafuasi wa Gwajima wa kidini ambao unampa ushawishi mkubwa na msimamo wake wa kisiasa ambao unadai nidhamu ndani ya chama tawala cha CCM. Pendekezo la kwamba anapaswa kuvuliwa wanachama wa chama cha CCM liliashiria kuongezeka kwa kasi kwa mzozo huo na kuzua maswali kuhusu iwapo chama tawala kiko tayari kuafiki sauti zinazopingana ndani ya safu yake. Kwa watazamaji wengi, tukio hilo lilionyesha nafasi finyu ya mjadala wa ndani na kuongeza kwa gharama za kuzungumza hata kwa wale walio ndani ya muungano unaotawala. Wakati viongozi wa kisiasa wakifanya harakati za kumshutumu Gwajima, viongozi kadhaa wa kidini walijitokeza kumtetea. Miongoni mwao ni Askofu Emmaus Mwamakula ambaye alitetea kuwa Gwajima hajasema jipya. Kwa mujibu wa Mwamakula, masuala yaliyoibuliwa na Gwajima yalikuwa na malalamiko ya muda mrefu na ya kawaida ambayo yalistahili kushughulikiwa kwa majadiliano badala ya vitisho vya serikali. Hata hivyo, utetezi wake ulisisitiza utata wa kudumu wa nafasi ya viongozi wa kidini katika maisha ya kisiasa. Je, wanapaswa kukaa kimya mbele ya dhuluma inayoonekana au watumie majukwaa yao kuwajibika kwa taasisi? Kuingilia kati kwa Askofu Mwamakula na wengine kuonyesha kuwa Gwajima bado anaungwa mkono kwa kiasi kikubwa ndani ya duru za kidini, hivyo kutatiza juhudi za kumwonyesha kama mpinzani pekee.
Kulionyesha hivyo
Pia ilikazia wasiwasi mkubwa zaidi kwamba kukandamiza sauti za ukosoaji ndani ya makasisi kunahatarisha kuongeza kutoaminiana miongoni mwa raia wa kawaida ambao wengi wao huzitazama taasisi za kidini na maaskofu kama dira ya maadili. Kiini cha ujumbe huu wa Askofu Gwajima ulikuwa ukosoaji mkali wa mazoea ya usalama nchini Tanzania. Alisisitiza kuwa utekaji nyara na Vitisho visiwe sehemu ya utamaduni wa nchi hii, akionya kuwa vitendo hivyo vinaharibu sifa ya taifa kimataifa. Alieleza kuwa ni wajibu wake kama kiongozi wa kiroho na mtu wa kitaifa kuzungumza dhidi ya maovu na kutoa ushauri kwa serikali. Askofu Gwajima alisisitiza kuwa vyombo vya ulinzi na usalama ni lazima vifanye kazi kwa uhuru na si kutumwa kwa malengo ya kisiasa. Matamshi haya yalikata kiini cha mjadala wa kitaifa unaoendelea kuhusu uhuru wa kujieleza, mipaka ya mamlaka ya serikali na nafasi ya dini katika utawala. Kwa kudhihirisha uingiliaji kati wake kama wa maadili na uzalendo, Askofu Gwajima alitaka kujiweka sawa na jimbo pana linalojali haki za binadamu na utawala wa sheria. Hata hivyo, mabishano yaliyofuata yalionyesha jinsi masuala haya yamekuwa nyeti na yenye mgawanyiko na kuibua maswali kuhusu kama Watanzania ama Tanzania inaweza kudhibiti usawa kati ya mamlaka, uwajibikaji na uhuru wa kidemokrasia. Kisa hiki cha Askofu Josephat Gwajima kinaonyesha makutano tata ya siasa, dini na utawala nchini Tanzania leo. Matamshi yake kuanzia malalamishi ya kibinafsi hadi ukosoaji wa kimfumo yamefungua mjadala mpana kuhusu uhalali wa vitendo vya usalama, mipaka ya mamlaka ya kidini na majukumu ya viongozi wa kisiasa. Wakati wakosoaji wake wakimshutumu kwa uzembe na fursa, watetezi wake wanamuona kama sauti ya ujasiri inayozungumza ukweli kwa mamlaka. Hatarini sio tu hatima ya kiongozi mmoja mtata, bali mwelekeo mpana zaidi na wa utamaduni wa kisiasa wa Tanzania, ikiwa unaweza kustahimili upinzani wa wazi au iwapo wapinzani hata ndani ya chama tawala wataendelea kukabiliwa na shinikizo linaloongezeka. Wiki zijazo zitafichua ikiwa serikali, chama na jumuiya ya kidini wanaweza kutafuta njia ya kutatua mivutano hii bila kuleta mgawanyiko zaidi katika taifa hili. Ndani ya CCM, kuendelea kwa Gwajima kumeleta changamoto kwenye mshikamano wa chama. Ingawa wengi katika chama hicho wanapendelea kupuuza matamshi yake kama chokochoko za mhubiri asiye na msimamo, wengine wanaona kuwa ni tishio la moja kwa moja kwa chama hicho cha CCM. Pia kuna minong'ono inayoongezeka katika korido za kisiasa na mitandaoni kuhusu kielelezo ambacho vitendo vyake vinaweza kuweka kwa viongozi wajao ambao wanashikilia nyadhifa mbili za ushawishi katika kanisa na pia serikalini. Wafuasi wa chama wanahoji kwamba nidhamu lazima itekelezwe ili kulinda taswira ya CCM kama vuguvugu lenye mpangilio na utaratibu. Hata hivyo, mrengo fulani ndani ya chama hicho unakiri kimya kimya kwamba kumwadhibu kunaweza kumrudisha nyuma na hivyo kuchochea hisia za kutovumiliana na kuzua mjadala zaidi kuhusu sifa za kidemokrasia za chama tawala cha CCM. Kitendo hiki maridadi cha kusawazisha kimeuacha uongozi ukiwa umesimama bila uhakika wa kukabiliana naye ana kwa ana au kujaribu kuzuia uharibifu kwa kumpuuza. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi, na nakushukuru sana kwa kujiunga nami hadi mwishoni au tamati mwa video hii, na kukumbusha tena nijuze maoni yako upande wa comment section kuhusiana na habari hizi za Askofu Josephat Gwajima. Vile vile mtazamaji, nibonyeze alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu, vile vile itakuwa umenisaidia kwa sana. Vile vile mtazamaji, nibonyeze kibox hicho kwenye screen yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zinajiri na kutrend sasa hivi mitandaoni.